Mtazamaji, kwengineko ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa serikali imeuza ukumbi wa Bomas kwa raia wa Kituruki, akidai baraza la mawaziri tayari limeidhinisha hatua hiyo.
Na Gachagua ametoa madai haya huku akipuuzilia mbali mkataba wa ushirikiano kati ya Rais Ruto na Raila Odinga.
Na kama anavyoarifu Emmanuel To, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameendelea kukemea ushirikiano huu kama usaliti.
Alivunja kimya chake Jumapili akiibuka na madai mapya kuhusu ukumbi wa Bomas ambao wanadai umeuziwa Mturuki.
Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua.
Gachagua aliyehudhuria ibada katika kanisa la ACK Holy Trinity Kitengela, kaunti ya Kajiado, akisema serikali imechukua hatua hiyo licha ya mamlaka ya uchukuzi wa ndege KCAA kupinga kuuzwa kwa jengo hilo la kihistoria.
Watu ya Civil Aviation walipinga, wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path. It will be dangerous.
Gachagua hakukomea hapo, akiibuka na cheche zingine kuhusu shamba la magereza.
Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa.
Naibu rais huyo wa zamani pia akiipuzilia mbali ushirikiano kati ya kinara wa ODM Raila Odinga na Rais Ruto.
What was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba toward the same God.
Matamshi ya Gachagua yakiungwa mkono na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliyezungumza baada ya ibada hapa Nairobi akilalamikia usaliti mkubwa kutoka kwa Odinga.
There is betrayal all over, brother betraying brother. But the very interesting betrayal is that of politicians. Politicians are amazing. Please pray for them. I'm one of them.
Kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa ambaye alikita kambi katika kaunti ya Nakuru akijiunga na wanaokashifu ndoa ya kisiasa ya Ruto na Raila.
We know that this position that is being created for the Prime Minister is meant for our friend and our senior Raila Odinga. That is the whole essence of them now picking up NADCO to create this position for Raila Odinga.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Nairobi.